Wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa. Siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuelekezana mambo ya cryptocurrency, ya jinsi ya kunufaika na pesa mtandao, mambo ya airdrop. Sasa wewe kama sio subscriber katika hii channel, hakikisha unabonyeza button ya subscribe, kisha alama ya kengele, kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ninaiposti, ninaipakia au ninaiupload kwenye hii channel. Na pia vile vile kama wewe ni subscriber na unafuatilia hii channel kwa ukaribu, basi hakikisha unabonyeza dole gumba hilo kuonyesha kwamba umelike. Jamani, kama mnavyoona hapa somo ambalo nataka nielekeze kwa leo kuhusiana na Bybit Exchange. Niliwaambia Bybit Exchange ni exchange moja nzuri sana. Kama mnavyoona hapa, mnaona hiki kinaitwa Widget. Widget hiki ni cha Bybit Exchange, hiki mnachokiona hapa, na nimekiweka hapa manake unaweza ukaseti widget kutoka kwenye Bybit Exchange ambako inakuwa inakuonyesha coin ambazo umeziselect, ambazo unaangalia performance yake. Kwa mfano kama hapa coin huyu ambaye unamuona huyu anaitwa NATS USDT, huyu nimemtrade kule, ipo kwenye spot trading, nimeweka order, nilimbuy, nilinunua, sasa imeshuka. Kwa hiyo naweza nikawa naiangalia hapa kwa urahisi tu, yaani hii nikiwasha data tu basi inakuwepo na inakuwepo hapa muda wote na wala inisumbui. Naweza nikafungua application nyingine, umeona, na yenyewe ikawepo inanionyesha, inaona. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vipi napata wepesi hata kama sijaifungua application ya Bybit Exchange, lakini kwa kutumia hiki widget ninakuwa ninaona performance ya token zile ambazo nimezitrade kule. Kama imepanda nipo kwenye profit najua, kama imeshuka nipo kwenye loss hapa najua. Kwa hiyo unaona huu ndo uzuri wa kutumia Bybit Exchange. Ndio maana niliwaambia jamani, hii exchange ni exchange nzuri sana kwa ajili ya kufanya trade, na ndio maana watu wengi wanaitumia kwa ajili ya kufanya trade. Kwa sababu gani? Ina vitu ambavyo vya kipekee ambavyo huwezi ukavipata kwenye exchange nyingine yoyote. Kwa hiyo umeona hiki kinaniwezesha mimi kuona, yani hata kama siko kwenye Bybit Exchange, yani sijawasha, yani sijaifungua Bybit, lakini hiki tu kiwidget hiki chake cha Bybit kinanionyesha kila kitu. Kwa hiyo mimi nikishaona hapa kama imepanda token fulani najua. Kwa mfano kama hizi za rangi ya kijani, umeona NATS USDT huyo anapanda kidogo kidogo, Not inapanda, naona Brett inapanda, Pepe ameshuka kwa sababu yuko rangi nyekundu. Price ikiwa rangi nyekundu maana yake inaonyesha kwamba Pepe imeshuka, Shiba imepanda. Sasa ukitaka kujua imepanda kwa namna gani au kiasi gani, basi nikibofya tu hapo, kwa mfano kwenye hiyo NAT USDT nikibofya tu moja kwa moja inanipeleka kwenye exchange, naweza kwenda, inajifungua yenyewe automatic exchange na nipeleka kwenye sehemu ya kuonyesha chart, ambako sasa ndio nitaweza kuona sasa kama imepanda imeshuka kiasi gani. Kama imepanda niko kwenye faida, basi naweza kuseli. Naangalia tena nyingine iliyoshuka nanunua. Kwa hiyo huu ndo uzuri wa kutumia Bybit Exchange jamani. Kama unataka kujiunga kwenye hii exchange, linki iko chini ya video description. Hakikisha unabonyeza hiyo linki, unasajili Bybit account yako, unasajili account yako kwa kutumia email na password. Baada ya hapo utatakiwa uverify account yako kwa kutumia kitambulisho cha NIDA au leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria. Hapa Bybit inafunguka, mtaiona itafunguka. Kwa hiyo hiki kitakuwepo hapa kwenye home screen ya simu yangu muda wote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi nikiwasha data tu yenyewe inajionyesha na inanionyesha performance ya zile token jinsi zinavyokuwa zinafanya. Umeona kama hapo inafunguka Bybit na umeona imenipeleka moja kwa moja kwenye chati ya NATS USDT. Umeona hapo imefunguka nyingine, lakini nikibofya tu hiyo yenyewe NAT USDT basi itaenda moja kwa moja, itajibadilisha pale, itakuwa NAT USDT kama unavyoona hapo imetokea, na naona NAT jinsi inavyofanya kama nilivyoambia hapa. Utaona NAT ipo katika posti, ngoja kwanza ifunguke kidogo. Kwa hiki ndo kitu ambacho nimetaka kushare niwaonyeshe kwamba uzuri wa Bybit Exchange, umeona, na inavyorahisisha mambo. Huwezi ukapata kitu kama hichi kwenye exchange nyingine. Mnaona hapa, mnaona inavyosoma hapo. Ngoja kwanza ifunguke vizuri, utaona price zake hapo, utaona price zake. Sasa hivi bado mtandao naona kidogo umecheza kidogo, ngoja nipeleke kwenye chati ili tuweze kuona chati yake inaonyesha Kitu gani? Umeona nati imefunguka namna hiyo kama mnavyoiona hapo, imepanda kidogo katika asilimia ngapi hiyo, umeona? Bado nati ipo kwenye range, lakini range hii inapanda na kushuka, inapanda na kushuka, yani iko kwenye range kwa muda mrefu toka ninunue hii ni tarehe 25 mwezi huu wa 5 mpaka leo tarehe 29 bado nimeihold, haijapanda kufikia kwenye ile profit, kwenye ile price yangu ya mimi kuweza kuingiza profit. Nilinunua wakati iko juu, lakini ikashuka ikashuka, kwa hiyo hapa mpaka sasa hivi nipo kwenye loss. Kwa hiyo sitaki ku close trade, nasubiria mpaka ipande ifike pale kwenye ile price yangu ili niweze kuuza nipate faida. Kwa hiyo hiyo ndo uzuri wa kufanya spot trading. Hata kama itashuka namna gani, utakuwa kwenye loss endapo tu, yani utapata hasara endapo utaamua kuiuza hiyo pair ulioinunua, umeona, katika bei ya hasara. Lakini ukisubiria ipande, basi hautopata hasara, utapata faida. Kwa hiyo maana yake ni subira yako tu. Kwa hiyo haijalishi hata kama utasubiria wiki nzima, wiki mbili, wewe subiria tu. Lakini ikishapanda basi unakuja kuuza. Umeona, nilinunua hii nati USDT kwenye price hii, kwenye maeneo ya price hii hapa, buying price ilikuwa maeneo ya kwa mpaka ikifuka maeneo hayo alafu ikavuka hiyo price, ndo mimi najua nipo kwenye faida. Kama sasa hivi hapo unaona iko inasoma price ya 0.01593, maanake hapo nipo kwenye loss. Umeona? Na hii nafanya ni nini? Hii ni spot trading wala sio future. Kwa hiyo hapo nipo kwenye loss. Kwa hiyo mimi hata kama sipo kwenye exchange huku wala siangalii, hata kama exchange sijaiwasha, lakini nikiwasha tu data, umeona? Nikiwasha tu data, umeona? Exchange hiyo na close, umeona? Na hiyo vitu vingine na close. Hii hapa inakuwepo, hii widget yangu inakuwepo hapa inanionyesha, na naweza nikawa nafanya shughuli nyingine, umeona? Nikaingia kwenye Telegram hapa, nikaenda kufanya kumaini kwenye airdrop zangu, lakini hii inakuwepo tu muda wote. Kwa hiyo hapa inanionyesha mimi naweza nikaipeleka huko, nikaipeleka kule, nikaipeleka vile, nikaila hapa, inakuwepo tu, hainisumbui kitu chochote. Kwa hiyo manake naangalia hapo, manake inanipa monitoring ya soko kwa ukaribu zaidi, hata kama sijafungua Bybit Exchange. Sasa hii kitu kama hii mnaweza ukaipata kwenye exchange gani jamani? Kwa hiyo huu ndio uzuri wa kutumia Bybit Exchange. Kwa kama unataka kujisajili kwenye hii Bybit Exchange, link iko chini ya video description. Bofya hiyo link, sajili account yako, verify account yako, tia mpunga umeanza kutrade. Umeona uzuri wake kwamba unaweza ukatoa kutoka kwenye Binance ukaleta kwenye Bybit, na unaweza ukatoa kutoka kwenye Bybit ukapeleka kwenye Binance. Kwa hiyo mimi hapa vyovyote nitakavyokuwa nafanya hapa, yani price ya nati USDT najua hapa sasa hivi imepanda, nipo kwenye profit, hapa imeshuka, nipo kwenye loss. Kwa hiyo najua kama nikiona imepanda nipo kwenye profit, nagonga tu hapo moja kwa moja inanipeleka kwenye exchange kama ilivyonipeleka mara ya kwanza, naenda na sell. Na nikiona coin ambayo imeshuka kama hapa umeona Pepe ameshuka, nikitaka kama nimeshauza sasa nataka nimnunue Pepe, naweza nikamnunua akiwa ameshuka, akipanda Pepe na kuwa naingiza faida. Hivyo ndivyo tunavyofanya spot trading, lakini Bybit imerahisisha zaidi. Umeona? Kwa hiyo hapo kwenye exchange naweza kwenye hii nafanya shughuli zangu nyingine, naweza nikaja kwenye bot hapa nikafanya mining kwa mfano hiyo yes coin, umeona? Hizi ni robot na nini. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu vyovyote vile, hata ukaamua kupiga simu kufanya nini, hii inabaki pale pale. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza, nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare hii video kwa watu wengine ili nao waweze kupata elimu hii. Kwa hiyo hata nikitoka hapa, unaona bado ipo home. Kwa hiyo hapa nikisema nizime data yenyewe pia inajizima, inakuwa off, lakini bado inaendelea kuwepo hapa hapa kwenye screen. Kwa hiyo huu ndio uzuri wa kutumia Bybit Exchange.